Nakukaribisha mtazamaji mpendwa wa Tumaini Television katika kipindi maalum. Ndani ya kipindi kimaalumu tunayo mada ambayo inahusu sherehe za Ekaristi Takatifu. Mimi ni Sister Leonora John Nganunga. Ndani ya kipindi hiki sitakuwa peke yangu. Ninazungumza leo na Padre Paul Chiwangu ambaye ni katibu mtendaji wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Tanzania. Padre Chiwangu, karibu sana.
Asante, asante sana sister.
Basi ninakukaribisha kabla kuanza kipindi hiki tumwalike Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunayoyafanya basi yapate kibali mbele yake. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. E Mungu Mwenyezi, mwanao Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia ukumbusho wa mateso na kifo chake katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze katika tafakari hii ili tuweze kufanya tafakari nzuri na iwasaidie watazamaji na wasikilizaji wetu kuimarishwa katika imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Basi tuelekee moja kwa moja katika mada yetu ambayo tunazungumza juu ya sherehe za Ekaristi Takatifu. Mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tunapofanya mafundisho ya komunyo ya kwanza, ni lazima ujue kwamba Ekaristi Takatifu ni nini. Kitu ambacho nakumbuka tunapoambiwa Ekaristi Takatifu ni nini? Ekaristi Takatifu ni Mungu mtu ndani ya maumbo ya mkate na divai. Hii ilikuwa ni maswali ambayo mtoto mdogo unapoelekea komunyo lazima ujue, pamoja na mafundisho mengine yote ambayo yanahusu Ekaristi Takatifu. Basi ni sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka mtazamaji anaweza kuwa na hamu ya kujua kwa undani zaidi Ekaristi Takatifu ni nini? Sherehe za Ekaristi Takatifu ni sherehe gani na ndani yake kuna mambo yapi? Karibu baba.
Asante sana ndugu sister kunikaribisha katika kipindi hiki. Ni kipindi kizuri. Ekaristi Takatifu kama ulivyosema, kadiri ya katekisimu, ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ni Mungu mtu. Anakuwepo katika sakramenti hii katika maumbo ya mkate na divai. Lakini mkate ni mwili wake, ni ishara, ni sakramenti ya mwili wake, na divai ni ishara ya damu yake. Ndiyo kifupi kwa sakramenti. Na hiyo sakramenti kama tunavyofahamu imewekwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe siku ile ya Alhamisi Kuu jioni. Yesu alikaa na mitume wake katika karamu ya mwisho na alikula karamu kadiri ya dini ya Kiyahudi, akaweka na sakramenti hii na kuwapa mapadre mitume wake uwezo wa kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake. Ndiyo imani yetu ya Kikristo, imani yetu ya Kanisa Katoliki. Ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sakramenti hiyo kwa kweli tunaiadhimisha kila siku katika sadaka ya misa takatifu au adhimisho la Ekaristi Takatifu.
Hizi sherehe za Ekaristi Takatifu, nani walioanzisha maadhimisho haya mazuri ya sherehe za Ekaristi Takatifu? Kwa sababu ndani mwake kunaonekana kuna mambo mazuri sana.
Ndiyo.
Karibu.
Asante sister.
Sherehe hizi tunazoazimisha sasa za sherehe za Ekaristi Takatifu, na katika mtaguso wa pili wa Vatikano jina limewekwa vizuri zaidi, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kifupi, ilianza kutokana na maono ya sista mtawa anayeitwa Juliana huko Ufaransa kuanzia mwaka 1208 hivi na kuendelea. Mtawa huyu, kadiri ya historia ya vitabu vya liturujia kuhusu sherehe hiyo, tunaambiwa alipata maono kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba amuombe askofu, aliombe kanisa kuwepo na sherehe hiyo.
Huwa wanaainisha kwamba kwenye maono aliona nini mpaka akaenda kumuona huyu baba askofu.
Ali maono katika ndoto, aliona maono katika ndoto, anaongea na Bwana wetu Yesu Kristo na anamwambia ianzishwe sherehe hiyo. Na haya hayakuwepo mara moja. Maono haya aliyapata kwa mfululizo, na alipokwenda kumwambia askofu wake kwanza alikataa, lakini hatimaye baada ya kumsihi askofu akakubali. Na tunaambiwa kwamba mnamo mwaka 1246 ndipo sherehe ya kwanza iliazimishwa Ufaransa kwao katika mji unaoitwa Liege. Sasa kwa Kifaransa mimi sio mtaalamu, lakini mji huo unaitwa Liege. Ndiyo walikoanza kuadhimisha sherehe hiyo ya Ekaristi Takatifu. Na baadaye Papa Urban wa nne 1264 ndio aliiweka sherehe hiyo iadhimishwe pote ulimwenguni kutoka mwaka 1224 mpaka 1264. Jua muda wote katikati hapo umepita, na Baba Urban ambaye kwa asili alitokea katika jimbo hilo alielewa historia ya sherehe hiyo, akaitangaza iadhimishwe ulimwenguni kote.
Asante na kushukuru sana. Hivi sherehe hizi huko nyuma mitume hawa baada ya kuachana na Yesu Kristo hawakuendelea kufanya maadhimisho haya kama Yesu Kristo alivyosema mpaka imekuja kutokea, kwa sababu pana urefu sana kutoka Yesu alipoondoka mpaka kuja kwenye maadhimisho sasa ya ambayo watu wengi sasa wanaweza wakafanya pamoja na kanisa zima.
Wazi kabisa Bwana Yesu baada ya kuweka Ekaristi Takatifu, mitume waliendelea kuadhimisha Ekaristi Takatifu, yaani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo la ukombozi. Na kama neno lenyewe linavyoelekezwa kwa asili katika lugha ya Kigiriki, maana yake ni kutoa shukrani. Kwa hiyo mitume pamoja na Wakristo wa kwanza ambao walikuwa Wayahudi walikuwa wanakutana kuadhimisha Ekaristi katika maana kumshukuru Mungu kwa tendo lile la ukombozi.
Kwa hiyo ni mwendelezo ambao mitume wameendelea mpaka sasa ikaja kutufikia sisi katika miaka hiyo kwa maono ya huyu mtawa ambaye baadaye
Ndio waliendelea kuadhimisha misa takatifu. Sisi tunasema leo misa, lakini wao walisema Ekaristi Takatifu.
ndio.
Na neno la kwanza unaloliona katika Matendo ya Mitume wanasema kumega mkate. Walikutana kumega mkate, walimshukuru Mungu na katika kusali mkate uligeuzwa kuwa mwili wa Yesu na divai iligeuzwa kuwa damu ya Yesu. Sasa tendo lile la kumega na kila mmoja kupokea ndio likawa linaitwa katika Agano Jipya, Matendo ya Mitume, kumega mkate, kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na hivyo wameendelea kuadhimisha Ekaristi Takatifu, kuadhimisha misa mpaka maono haya sasa ya huyo mtawa Juliana ya kusema inatakiwa sherehe pamoja na tendo lile la kuadhimisha Ekaristi Takatifu siku kwa siku na dominika kwa dominika, ikaanza sasa hiyo sherehe.
Mtazamaji wa Tumaini Television, kama ndo unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni juu ya sherehe za Ekaristi Takatifu, juu ya sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya misa, katika sherehe hii ya Ekaristi Takatifu tunasali mwanzoni kama kawaida, mwishoni tunamaliza misa takatifu. Padre anatoka pale, anamwandaa Yesu Ekaristi, anamweka kwenye monstrance. Baada ya hapo tunaimba wimbo. Baada ya hapo tunatoka, waumini wote wanatoka kwanza maandamano, na tunatoka kwenda kumwabudu Yesu Kristo nje ya kanisa. Hii liturujia imekaaje? Unaweza kuambia nini watazamaji ambao wanatamani kujua mashangilio haya, kwa nini maandamano na kwa nini kwenda kumwabudu Yesu Kristo nje na si ndani ya kanisa?
Ndio hiyo kiini cha sherehe yenyewe. Kiini cha sherehe hiyo ni kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufanya maandamano nje, na lengo lake ni kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo.
Aha, asa hilo kule kutoka na kwenda nje
Tunadhihirisha imani yetu kwa kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya maandamano nje.
hadharani,
Na sio tu maandamano ya kimya, maandamano ya shangwe. Kama nilivyosema kwamba siku ya Alhamisi Kuu hakuna nafasi pale ya kufanya shangwe, kwa sababu tunakuwa tumekwisha anza siku tatu kuu za Pasaka ambazo zinaelekea kutafakari mateso na kifo cha Bwana, na lengo lake hatimaye ni ufufuo. Na Yesu aliweka Ekaristi Takatifu iwe ndiyo ukumbusho wa ukombozi wetu wa mateso, kifo na ufufuko. Lakini siku hiyo ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunafanya maandamano kwa shangwe kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo kwa nyimbo, kwa ngoma, kwa shangwe na kukiri kwamba huyu tunayembeba ni Mungu kweli na mtu kweli, ni mkombozi wetu, yumo katika Ekaristi hiyo takatifu kwa mwili wake na damu yake takatifu.
nyimbo na nini. Ndio. Ninakushukuru sana Padre Chiwango. Mtazamaji wa Tumaini Television, ni mafundisho kuhusu sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Padre Chiwango anatoa maelezo mazuri kabisa juu ya enzi kuu ambayo ipo ndani ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Tunakwenda mapumziko kidogo, tukirudi tutaendelea. Baki nasi, usiondoke. Tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi, tunaendelea na mazungumzo juu ya sherehe za Ekaristi Takatifu, juu ya sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sadaka ya kweli, sadaka Ya Kanisa Katoliki. Leo hii waumini wanathaminije Ekaristi Takatifu? Leo hii wanamuona Yesu ni nani katika maisha yao na katika mazingira yao ya sasa? Je, watu wanathamini kulishwa zaidi kiroho ama kulishwa zaidi kimwili? Karibu Padre Chiwango.
Asante, asante sister. Ni swali ambalo linaloonyesha jinsi tunavyoiishi imani yetu.
Ndio.
Ni kweli imani ile tunayoiadhimisha kanisani, wataalamu wanatuambia liturujia tunayoiadhimisha kanisani itusaidie kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na hii ionekane kama kweli tunaadhimisha Ekaristi Takatifu kwa uchaji, kwa ibada, kwa imani thabiti, tukijua kwamba tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo ndiye anaishi ndani yetu. Tunatakiwa matendo yetu yadhihirishe imani hiyo. Lakini pengine inakuwa labda mazoea, na hii ndio ni hatari. Tunaenda pengine kupokea Ekaristi Takatifu bila ibada sawa sawa, na siku hizi kutokana na janga hili la corona, wote tunapokea Ekaristi Takatifu mkononi.
Tunachukua mpokea mkononi, ndio.
Sasa kupokea Ekaristi Takatifu mkononi imeelekezwa mkono wa kushoto uwe juu, mkono wa kulia uwe chini. Padre anaweka Ekaristi juu ya kiganja cha mkono wa kushoto. Wewe unaenda pembeni kwa mkono wa kulia, vidole vyako vinachukua Ekaristi na kuila. Na kama kuna chembe-chembe pale, lazima uzile. Lazima uzile kwa ulimi. Sasa mara nyingi pengine hilo tunalisahau. Mtu anapokea, anachukua hostia kubwa, anakula bila kuangalia chembe-chembe zile ndogo, anafunga mikono, anarudi mahali pake, chembe zinaanguka.
Na vile vinaweza vikadondoka. Kuna kuja kutoka
Sasa hiyo sio sawa sawa. Na ya pili, kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu, mababa wa kanisa wamefundisha tangu karne za kwanza.
Ndio.
Kwanza lazima kumwabudu Yesu.
Aha, unapokaribia kwenda kukomunika pale, kwa hiyo nilitujia hii kwamba lazima niiname kabla.
Lazima uiname, ishara ya kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Baadaye nasogea napokea.
Halafu ndipo unapokea. Yule mwenzako wa mbele anapopokea, wewe uliye nyuma unainama, ishara ya kuabudu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mahali pengine wanapokea Ekaristi huku wamepiga magoti.
Magoti inaruhusiwa.
Katika majimbo mengine wanaona utaratibu wa kupokea Ekaristi jimbo kwa jimbo.
Mengine sawa.
Jimbo kuu la Dar es Salaam tunapokea tumesimama, lakini tunaposimama lazima kwanza kutoa ishara ya kuabudu mwenzako anapopokea Ekaristi Takatifu.
Ndio. Sawa. Padre Chiwango, nimekipenda sana kipengele hiki cha kuthamini Ekaristi Takatifu na kadiri unavyotoa maelekezo namna kwenda kumpokea Yesu Ekaristi na kuondoka pale na kuthamini kwamba kipande kidogo kinachobaki ni thamani Yesu Kristo mzima. Kuna mwingine ambaye anakuja kama ninavyosema, anapokea kwa hiyo mikono, mkono wa kushoto anapokea, anamchukua Yesu kwa mkono huu wa nini? Wa kulia, anakwenda kupeleka Yesu Ekaristi akiwa pembeni kidogo, si ndio?
Ndiyo.
Je, mwingine anakuja ameweka mkono huu wa kulia, anataka umwekee Yesu Ekaristi na anakwenda kumpokea kwa ulimi wake. Hii kiliturujia inaruhusiwa au hairuhusiwi? Ikoje?
Ndiyo, nadhani wengine wachache wanafanya. Tendo la kumpokea Yesu mkononi linatokana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, twaeni mle, twaeni mle, na mitume walitwaa na kula.
Ndio.
Sasa Huyu anayepokea kwa mtindo huu uliosema, labda ana hisia hizo za kusema hastahili kutwaa, lakini anahakikisha kwamba anakula Ekaristi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani sio jambo baya, mradi katika kufanya hivi anakula pia na zile chembe chembe.
Ndio.
Tena pengine nadhani anahakikisha kwamba hata chembe chembe amezila.
Ndio, ndio.
Lakini utaratibu wa kawaida ni huu wa kutwaa na kula, na halafu unasafisha kiganja kwa ulimi wako.
Ndio. Kwa hiyo matendo yote mawili kiliturujia yanakubalika kwamba mtu awe na uhuru kwa heshima hiyo, apokee Yesu kwa mkono wake wa kushoto, amchukue Yesu kwa mkono wa kulia ampeleke kinywani, ama aje kwa heshima zake na mkono wa kulia ampeleke kinywani kwa heshima na kutoa chembe chembe zile ndogo ambazo zimebaki. Ninakushukuru sana kwa maelezo mazuri. Basi tunaelekea mwishoni mwa kipindi, lakini tujaribu kuona kwa kifupi kabisa barua ya mwaka 2003 tarehe 17 Aprili ambayo aliitoa Papa Yohane Paulo wa Pili,
Ndio.
ambayo ni encyclica. Hii ni barua ya kichungaji ambayo inasema Ecclesia di Eucharistia.
Sawa sawa.
Katika barua hii Papa aliwakumbusha waamini kwamba Yesu Ekaristi ni kiini cha maisha ya kiroho ya Kanisa Katoliki. Hili unatiliaje uzito hili?
Ndio, ni kiini cha maisha ya kanisa, kwa sababu bila kuadhimisha Ekaristi Takatifu Kanisa Katoliki linapoteza ningesema identity, linapoteza sura yake.
Kanisa Katoliki. Identity yake, sura yake.
Sura halisi ya Kanisa Katoliki ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na hiyo ndiyo kiini cha kanisa. Ekaristi Takatifu tunaungana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ekaristi Takatifu tunakuwa kama kanisa, ndio jumuiya ya wale wanaomwamini Yesu Kristo na kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya mwanaye kwa njia hiyo tunayoadhimisha.
Umoja. Sadaka.
Na hivi inatufanya sisi kuwa kanisa, yaani kuwa wamoja, uhai wa kanisa.
Uhai wa Kanisa Katoliki uko katika kiini cha Yesu Ekaristi.
Ndiyo, na hili ndio Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili analo kazia katika hilo.
Alisisitiza. Ndio, ndio.
Na bila Ekaristi Takatifu, wale mashahidi wa Bitinia walisema hatuwezi kuishi. Wakati wa madhulumu waliambiwa hakuna kukutana kuadhimisha, lakini kwa siri walikutana. Na walipoulizwa kwa nini mmekutana, walisema pasipo Ekaristi Takatifu hatuwezi kuwa Wakristo.
Hongera kabisa.
Identity yetu ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, kuungana naye. Na kwa njia hiyo, kama anavyosema Mtume Paulo, tunakuwa mwili wa Kristo.
Okay, ninakushukuru sana kwa maelezo. Wewe ni mwanaliturujia mkongwe ambaye basi unalisha watu kwa mambo mengi ya kiliturujia na taratibu za kanisa letu Katoliki. Katika sherehe hizi za Ekaristi Takatifu, kuna wimbo wote ambao unaofahamu mzuri kabisa wa kuabudu Ekaristi Takatifu, na kama ulivyosema wimbo ambao unaimbwa pale mbele baada ya kutembea na maandamano, tukishafika pale tunaimba wimbo ambao umesema kwa Kilatini unaitwa Tantum Ergo, kwa Kiswahili tunaita sakramenti kubwa hiyo. Kuna wimbo wote ambao unakumbuka?
Wimbo tunaotumia ni ule wa Mtakatifu Thomas.
Unaimbwaje huo?
Ninakuabudu Mungu wangu.
Unaimbwaje Padre Chiwa?
Ninakuabudu
Udu Mungu wangu unayejificha altare.
unayejificha altare.
Unaonekana ulikuwa mwimbaji mzuri sana ukiwa bado mseminari, si ndio?
Mtazamaji wa Tumaini Television, tunafika mwisho wa kipindi chetu ambapo tumezungumza na Padre Chiwangu juu ya sherehe za Ekaristi Takatifu, sherehe za mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sadaka ya kweli ya Kanisa Katoliki, ambapo Yesu Kristo ametuachia mafumbo haya tuweze kuyaadhimisha tukikumbuka kwamba yeye ni Mungu na mtu kweli katika umbo la mkate na divai. Wewe Mkristo Mkatoliki, popote ulipo, sura yako halisi kama Mkristo ni Yesu Ekaristi, kiini cha Kanisa Katoliki ambacho huwezi ukapata mahali popote pale. Padre Chiwangu, basi tufunge kipindi hiki kwa sala kama tulivyoanza. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutuwezesha kufanya tafakari hii kuhusu Ekaristi Takatifu. Tunaomba uwabariki wale wote wanaokiangalia kipindi hiki na uwaimarishe katika imani na kuadhimisha vema Ekaristi Takatifu. Tunakushukuru na kukuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Padre Chiwangu kwa yote ambayo tumezungumza katika kipindi hiki. Mungu akubariki katika shughuli zako nyingi, aendelee kukuimarisha katika ukasisi wako, na yote unayoyafanya basi yawe na kibali mbele ya Mungu.
Asante.
Ninakutakia kila laheri.
Asante na kushukuru pia sister.
Asante sana Padre.